Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ. This is Don Media. Subscribe sasa kama bado haujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea hapo mbele ili kutana na notification na kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stori zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa moja story ambazo zina make headlines ni story ambayo ilikuwa inamhusu Mbwana Ali Samatta hii leo katika mchezo wake mwingine dhidi ya kikosi cha Jose Mourinho Tottenham Hotspur, ambapo walikuwa wakicheza na klabu ya Mbwana Ali Samatta Aston Villa, na mchezo ukaweza kumalizika kwa klabu ya Tottenham Hotspur kuweza kupata ushindi wa goli 3-2. Bwana, alikuwa ni bonge moja la mchezo. Lakini sasa nyuma ya mchezo huu huku Bongo, bwana, kama wa kawaida wabongo wakawa wamechukua muda wao kuweza kutazama huu mchezo kwa sababu lengo lao ni moja tu, kumwangalia Mbwana Ali Samatta. Sasa mmoja ya wasanii wakubwa hapa Bongo Harmonize alichukua nafasi yake na kuweza kubeti kwenye huu mchezo, yani kuwekeana fedha, kitendo cha kuweka fedha ili aweze kujipatia fedha zaidi kwa kile ambacho alisema kwamba anaamini kwamba msanii yeye ana utabiri mzuri zaidi kwa sababu anaamini klabu ya Aston Villa itapata ushindi katika siku ya hii leo. Unaambiwa aliweka kiasi cha shilingi 100,000, lakini alikuwa anataka aweke kiasi cha shilingi 200,000, lakini alikuwa ana bet naye alikuwa ni DJ7, DJ wake, official DJ wake huyo DJ7, akawa amegoma kuweka 200,000, akawa ameweka mzigo mezani 100,000. Kwa hivyo 7 akawa anasema kwamba Aston Villa watafungwa, lakini yeye Harmonize akisema kwamba Aston Villa watapata matokeo. Hivyo 7 akakubali kuweka kiasi cha 100,000, hivyo naye Harmonize alitakiwa kuweka kiasi cha 100,000. Kwa kupitia Insta story yake anaonekana Harmonize akiwa anajitapa mapema kabisa kwamba Aston Villa atashinda, ndo hivyo akaweka mzigo mezani 100,000, lakini pia DJ7 naye akaweka mzigo mezani 100,000 kwamba sasa nani ataweza kuchukua hiyo 100,000. Sasa baada ya mchezo kuweza kumalizika, ndo kama hivyo Tottenham Hotspur wakapata ushindi huo wa goli 3-2 dhidi ya hizo mbili ambazo wamezipata Aston Villa. Kwa hivyo ni moja kwa moja kwamba Harmonize akawa ameliwa fedha yake, ameshindwa kupata matokeo mazuri kwa kile ambacho aliweza kukitabiri. Hivyo DJ7 akachukua 200,000 kwa mbwembwe zote pale na nini, kwamba oya 200,000 yangu iko wapi mzee? Ndo hivyo Harmonize ikabidi atoe 200,000, lakini Harmonize na kupitia Insta story yake ameweza kushare video ambayo inamuonesha akiwa sasa anatoa ule mgawanyo wa hiyo 200,000 ambayo imeweza kutoka ili kuweka mambo sawa. Akawa anamwambia kwamba pale 100,000 ampelekee mwanamke anaitwa Susan ambaye hatujafanikiwa kumjua ni nani kwa DJ7, aidha ni ndugu yake ama ni dada yake ambaye alikuwa akimsubiri au ni mtu ambaye alikuwa akimdai kwa DJ7. Kwa hivyo 100,000 anatakiwa ampe 50,000, akamwambia jaza umeme, lakini 50,000 nyingine akamwambia niwekee kwenye Tigo Pesa yangu. Je, alikuwa anamnyang'anya, alikuwa anafanya nini? Mimi na wewe hatufahamu. Lakini ndo hivyo, mwisho wa siku Harmonize ameweza kuliwa kiasi cha shilingi 100,000 yake, na hivyo DJ7 ametoka na 200,000 mkononi. Kubeti SS sio poa. Lakini ndo hivyo, Mtanzania mwenzetu Mbwana Ali Samatta ameweza kutuwakilisha kwenye mchezo huu akiwa na kiwango kizuri kabisa. Nitakupatia vitu ambavyo ameweza kuvigusia mle ndani ya mchezo hii leo. Mbwana Ali Samatta ambaye amecheza dakika 83, lakini baadaye akaja kutolewa katika hiyo dakika 83 na nafasi yake kuchukuliwa na mtu mwingine. Kagusa mpira mara 32 katika siku ya leo, kapoteza mipira 7 tu. Kachezewa foul mara moja, lakini hajapiga shuti lolote lile ambalo limeweza kulenga lango na vitu kama hivyo. Lakini shuti ambalo liliweza kupiga nje ya lango, tunaita off target kwa lugha za wenzetu, aliweza kupiga shuti moja. Nipatie maoni yako hapo chini, una maoni yapi kwenye kiwango cha Mbwana Ali Samatta cha hivi sasa? Lakini pia unazungumziaje kwenye hili la Harmonize kuweza kuliwa 200,000? Je, unapotaka kubeti utumie vigezo gani ili kuweza kushinda pesa? Mimi sifahamu, wewe ndio utakuwa unajua zaidi. Niandikie kwenye maoni yako hapo chini. Mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Subscribe sasa kama bado haujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea mbele kutana notification, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Haya.
Laki hiyo. Oya, sirudishi.
Jamani, hakuna kubadilisha maamuzi.
Mchopa.
Hakuna kubadilisha maamuzi.
Mchopa. Oya, Mchopa.
Bwana mdogo wangu chukulie laki kwenye begi hilo.
1, 2, 4.
Hesabu laki moja. Laki moja kwa 50,000. Wewe ukitaka weka 200,000 kwa laki.
Ah, staki.
200,000 kwa laki.
Atakayeshinda mnanipoza.
Lakini kwa laki.
Weka 200,000 kwa laki.
Haya, mimi naongeza. 1, 2, 3.
Wanakaa ndugu zako 200,000 kwa laki. SAMATTA waue baba, nichukue laki ya huyu. Sirudishi. Oya, sirudishi hela.
Haya, sawa.
Atakayekula na
Laki, weka achana 2,000.
Sirudishi hela.
mshikaji anapozwa.
Hii hapa, hakikisha, hakikisha, hakikisha.
200,000 kwa laki hiyo. Sirudishi hela 7.
Haya.
7 sirudishi hela.
2, 3, 4.
200,000.
Asibadilishe maamuzi.
Sibadilishi maamuzi namna kurudisha hela.
Na
Haya. Haya. SAMATTA bado hapo, SAMATTA. Dodo, 100,000. Sikiliza basi, sikiliza maagizo.
Sikiliza kule.
Zuena akusubiri wewe, nishamwambia. 100,000 mtumie Zuena.
Laki ngapi? Laki ngapi?
Zuena mpe 100,000.
Eh.
50,000 nunua umeme. 50,000 niwekee kwenye Tigo Pesa.